Jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Leo ni Ijumaa tarehe 4 mwezi wa pili katika wiki ya 4 ya kipindi cha kawaida. Na leo tunasikia Injili ya Mwinjili Marko sura ya 6 mstari wa 14 hadi wa 24. Na katika Injili hii ni simulizi la pekee, na tunasikia kwamba Herode anasikia habari za Yesu. Hekima ya Yesu, kazi za Yesu zinaendelea kusambaa, mamlaka yake, miujiza yake. Na hata Herode anasikia habari zake Yesu. Anasema jina lake lilivuma kila mahali. Na watu walipokuwa wanasikiliza Yesu, wengine walikuwa wanafikiria ni Yohane Mbatizaji, wengine ni Eliya, wengine ni nabii mmoja. Lakini tunasikia Herode anavyosema katika Injili hii. Injili inasema, lakini Herode alipopata habari alisema, huyu ni Yohane niliyemkata kichwa, amefufuka. Basi tunaona tena Herode hasemi kwamba pengine ni yeye, karibu ana uhakika kwamba huyu ni Yohane niliyemkata kichwa. Bila shaka Herode alikuwa na tatizo. Tunajua simulizi hii Herode, katika simulizi hii la Injili hii, Herode hakutaka kumuua Yohane Mbatizaji, lakini alilazimishwa na mazingira. Basi dhamiri yake bila shaka ilimsumbua. Na tunaona kweli katika hali hii yake ya kuona ni Yohane amefufuka, maana yake kuna kitu ndani yake kinamsumbua. Nafikiri tunaweza kujifunza kwa maisha haya ya Herode, kwa mtazamo huu wa Herode, kwamba dhambi tukiitenda bila kutubu inatusumbua, inavuruga fikira zetu, inavuruga maisha yetu, inavuruga hisia na matendo yetu. Kuna kitu kinaendelea kutusumbua katika maisha yetu, ndani yetu. Unaweza kuwa una hasira, unaweza kuwa hauna uvumilivu katika maisha, huna amani. Lakini ukiangalia pengine mara nyingi kuna kitu kinachokuwa kinatusumbua. Wakati mwingine tunakuwa tuna dhambi ambayo tunakuwa na ugumu wa moyo na ukaidi wa kutotubu. Hatuwezi kuishi maisha ya kawaida ikiwa kuna kitu, kwa sababu dhambi inavuruga maisha yetu, inajeruhi, inabomoa, inaleta vurugu fulani katika fikira zetu na maisha yetu na mioyo yetu. Basi tunashindwa kuona vizuri. Herode anashindwa kuona vizuri, bado amekuwa mfungwa wa ile dhambi aliyotenda. Kwa hivyo haoni kweli kwamba ni Kristu, kwamba ni Mesia. Na sisi pia tunashindwa kuwa na mtazamo mzuri, tunakuwa na upofu fulani tusipo juta kweli dhambi zetu, tusipotubu. Sisi ni binadamu, lazima tukubali kwamba wakati mwingine tunatenda, tunavuruga, tunabomoa, lakini upendo wa Mungu unatuponya. Huruma ya Mungu ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa huruma, na nia yake ni kuturudishia utu wetu, hadhi yetu. Basi tuombe neema nasi, tusikae tunasumbuliwa na mengi, tusikae mtazamo wetu umevurugika, bali tukianguka, tukitenda mambo ambayo hayampendezi Mungu, tuwe na unyenyekevu wa kutubu, na tukitubu kweli Ule upofu wetu utaondoka, tutamwona Mungu, tutaona kazi zake. Tuombe tuwe na majuto ya kweli. Tuombe ili Mungu wa huruma, Mungu wa wema atutoe katika ufungwa, tujongee altari ya huruma ya Mungu. Herode anaishi maisha ambayo yamevuruga kweli maisha yake, yamemfanya kipofu. Tuombe na sisi tuone vizuri, na tunaona vizuri tukiacha upendo wa Mungu tuponye, tukiacha huruma ya Mungu itutakase. Tumsifu Yesu Kristo milele. Amina.